Kwa jina la Yesu, amen. Piga makofi. Amen.
Mekuwa mwema maishani mwangu, mekuwa mwema maishani mwangu. Yesu ni mwema maishani mwangu, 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 Yesu ni mwema maishani mwangu. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu, asante Bwana Yesu, asante wewe kimbilio, asante wewe tegemeo. Baba nakutukuza, Baba nakuinua, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Sema amen. Patie Yesu makofi mazuri, haleluya. Amen, amen. Taomba nishughulikie hiyo microphone, alafu ndio tuweze kuendelea salamu. Amen. Geukia mwenzako mwambie imeandikwa, iko sharp sana. Geukia mwenzako mwambie imeandikwa. Geukia mwenzako mwambie imeandikwa. Mwambie imeandikwa. Bwana asifiwe. Mpaka siku ya leo wangapi wamebarikiwa? Oh, umebarikiwa? Basi unaweza pata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya, tazima microphone zingine zote tu, bakisha yangu peke yake. Kumbukumbu la Torati ama umetoa Twitter wewe. Ama nisipokea jibu baba. Haleluya. Kumbukumbu Joshua chapter 1, Joshua chapter 1, Joshua chapter 1 verses number 1. Ndio kama za kumwambia imeandikwa. Joshua chapter 1 verses number 1. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Aha, Musa alikuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na Joshua alikuwa mtumishi wa nani? Wa Musa. Ndio kama zako mwambie, unaona hiyo mpangilio. Haya, akasema Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Tunaona Joshua anapewa kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia ili ufanikiwe itabidi kufanyike mambo haya. Na mojawapo ya mambo ambayo Mungu alimwambia ya maana ni verses number 8. Verses number 8. Kumbuka amepewa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa kazi ya kupeleka wana wa Israeli mpaka Kanani. Lakini sasa Mungu anamwambia ili ufanikiwe, Ili hii safari ufike, ili huduma yako ifanye vizuri, ili huduma yako iweze kufanikiwa. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Aha, turudie tena, kisiondoke wapi?
Kinywani mwako.
Hiyo ni kumaanisha nini? Maisha ya Joshua kila saa imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Njia moja Joshua ambayo itakuwezesha kufikisha hawa watu Kanaani ni hii kitabu isitoke kwa kinywa chako. Elewa, wakati anasema isiondoke kwa kinywa chako, ni kumaanisha kwamba unapaswa kuiongea. Sikiliza, neno la Mungu linakuwa na nguvu na kufanya kazi wakati unalisema.
Amen.
Wakati unasema neno liko na nguvu, lakini ikiwa iko hivi, nilikwambia ile makaratasi na hata mtu akichoma itachomeka. Na nikipatana na mtu akichoma hivi, mimi hata nitishia mahali, maana ile makaratasi imeandikwa. Bwana asifiwe. Lakini kenye imebeba inahitaji kusemwa.
Amen.
Kenye imebeba neno la Mungu linakuwa na nguvu na linafanya kazi wakati unalisema.
Amen.
Kuna nguvu katika kusema vile imeandikwa. Joshua, hii kikundi unaifikisha Kanaani. Na Joshua, ili ufike, ili ufaulu, ili mambo yako iwe sawa, ninakuomba kwa mdomo yako sitaki maneno ya watu. Kwa mdomo yako sitaki unaongea tu maneno. Sitaki ujawe na maneno isiyokuwa na maana. Kwa kinywa chako Joshua, kenye ninakuambia ni hii, kitabu hiki kisitoke kwa mdomo. Kumaanisha kwamba iishi kwa mdomo yako. Asubuhi sema, saa 6 sema, jioni sema, usiku sema, kila wakati sema. Leo nimekuja kukuambia hata na wewe siku ya leo, Biblia inasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwetu. Nimekuja kusema neno la Mungu liwe kwa wingi ndani mwako na kwa mdomo yako isitoke. Bwana asifiwe. Akaambiwa kitabu hiki, hakuambiwa Psalms chapter 1 verses 20. Aliambiwa kitabu kizima, the whole scripture, yani neno la Mungu lote lijae kwa kinywa chako na lisitoke.
Amen.
Mara nyingi kwa siku tunaongea lakini hatuongei neno la Mungu. Lakini Joshua aliambiwa ndio utoboe. Ndio kama zako mwambie ndio utoboe. Geukia mwenzako mwambie ndio utoboe. Kwa chochote unachokifanya kuanzia leo nimekuja kukupatia siri katika jina la Yesu. Neno la Mungu lisitoke kwa kinywa chako. Ili hiyo biashara ifike mahali inaenda, maana kila mtu hapa kuna mahali unaenda. Kibiashara kuna mahali unaenda, kimaisha kuna mahali unaenda, hii kazi kuna mahali unaipeleka, hii maisha kuna mahali unataka kufika. Leo nimekuja kukuambia unaweza ukafika huko ikiwa neno hili halitaondoka kwa kinywa chako. Kinywa chako inamaanisha tunapaswa kuongea neno, wapendwa. Inamaanisha vinywa vyetu vinapaswa kuongea neno. Inamaanisha kwa kazi zetu tunapaswa kuongea neno. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno moja Mungu anasema, neno langu lisiondoke kinywani mwako. Bwana asifiwe. Jambo lingine akaambiwa ni kwamba ulitafakari mchana na usiku. Namba 2. Ulitafakari hili neno mchana na usiku. Sasa kama haulisomi utatafakari nini? Kama hausomi uko na nini kwa store ya kutafakari? Bwana asifiwe. Akaambiwa ulitafakari mchana na usiku. Ni nini wewe unatafakari? Ni nini nakimbia kwa mawazo yako? Tumeambiwa tutafakari neno la Mungu mchana na usiku. Ni wakati wa kulisoma na kuanza kulitafakari vile limesema.
Ukilitafakari vile limesema, hiyo ndio inajaa kwa akili yako. Na kenye kimejaa kwa moyo wa mtu, hiyo ndio ataongea. Bwana Yesu asifiwe. Kenye kimejaa kwa moyo wa mtu, hiyo ndio ataongea. Kanyaga Mkristo mzuri, ndio utajua moyo wake umejaa matusi. Kosea Mkristo mzuri, ndio utajua amejawa na matusi ndani yake. Atakutusi, atakutusi, atakutusi. Anakuambia hiyo ndio imejaa kwa moyo wake. Sasa ni kutoa, anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa sisi kujawa na kutafakari neno la Mungu. Jambo lingine anaambiwa, ukishalitafakari mchana na usiku, Biblia inasema haupate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa. Jambo lingine la tatu ni kwamba ukuwe mwangalifu. Na ndio maana tunajifunza ya kwamba ni vizuri ujue vile imeandikwa, ndio uwe mwangalifu kutenda sawasawa na vile imeandikwa. Mungu anasisitiza ufanye exactly vile imeandikwa. Sasa inamaanisha kwamba lazima tukue waangalifu na tukue makini, tujue exactly vile imeandikwa. Maana usipojua vile imeandikwa, shetani atakuja akiwa amebadilisha kidogo vile imeandikwa na atakuweza naye. Na atakuweza naye. Kwa hivyo ni vizuri ujue exactly vile imeandikwa na utake kutenda kabisa vile imefanya nini? Vile imeandikwa. Hapo ndipo utakapofanikisha nini? Utafanikisha njia zako. Kwa hivyo nguvu ya kufanikisha njia zako iko katika kujawa na neno la Mungu katika kinywa chako. Ndio kama zako mwambie unaweza fanikisha njia zako. Najua wewe unaombaga Mungu fanikisha njia zako. Lakini sasa Mungu naye anasema fuata process, utafanikisha njia zako. Unaweza fanikisha mambo unayoyafanya kwa sababu kinywa chako kimejawa neno la Mungu. Na jambo lingine, nawe unaweza ukastawi. Kustawi kunamaanisha kuje na mawimbi ya aina gani, kufanyike nini ya kina nani, bado utabaki umesimama katika jina la Yesu. Ukiwa mwenzako mwambie imeandikwa. Tusome sasa kitabu hiki cha Mathayo. Tumejaribu kukiendea wiki mzima lakini hatutoki pale. Naomba Mungu anisaidie nikimalize sasa, alafu nikutajie vipengele vingi, kisha baadaye Mungu atukuzwe katika jina la Yesu. Samahani, ilikuwa nifunze kuhusu huduma ni vita, lakini nikaangalia kwamba ndio nilikuwa ninataka kuanza kufundisha. Bado tulikuwa tunagusagusa, but there are things ambazo bado sijafikia na ningelipenda niache nimefikia. Tunasoma kitabu cha Mathayo 4:1. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye Yesu akajibu akasema, geukia mwenzako mwambie imeandikwa. Geukia mwenzako mwambie imeandikwa. Sikiliza, sikiliza. Kujua vile imeandikwa, neno la Mungu ni silaha hatari ya Mkristo. Na ni vizuri usome kwa wingi ujue vile imeandikwa, ili mjaribu akija kenye atakujaribu nayo uko na scripture yake ambayo unajua vile imeandikwa. Akikuja akuambia hauwezi, tayari uko na scripture, utasema imeandikwa, ninayaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wakati wanasema watakuvamia, watakuendea kwa uchawi, watakuendea kwa waganga, unakumbuka kuna vile imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika kinyume na mimi itaweza kufaulu katika jina la Yesu. Ninaomba kanisa la Kristo, someni maandiko mjue vile imeandikwa, maana mjaribu anakuja. Yohana 10:10 inasema, Yesu anaongea anasema, mwizi haje ila aibe, auwe na aweze Kuharibu, ambayo huyo ni shetani. Na anasema tena, lakini mimi nimekuja kuambia shetani amekuja na Yesu amekuja. Shetani amekuja na Yesu amekuja, na wote wamekuja kwa ajili yako. Yesu amekuja kwa ajili yako ili uwe na uzima na uwe nao teletele. Na shetani amekuja kwa ajili yako aweze kuharibu, aweze kuua, aweze kuiba. Na sisi tunapaswa kukaa upande huo mwingine, tumngoje mjaribu akija, tunamwambia imeandikwa. Akija na magonjwa imeandikwa, akija na kutuvunja moyo imeandikwa. Haleluya! Akija kwa kazi yako unamwambia imeandikwa. Akikuvamia usiku unamwambia anilindaye halali wala hasinzii. Akija barabarani unamwambia imeandikwa. Akija wapi unamwambia imeandikwa. Akitokezea na huko unamwambia imeandikwa. Akitokezea nyuma unamwambia imeandikwa. Akitokezea kando unamwambia imeandikwa. Nimekuja kusisitiza, someni mjue vile imeandikwa, someni mjue vile imeandikwa, maana maandiko imesema alipomaliza kufunga, Bible inasema kisha mjaribu akakuja. Majaribu ya biashara, shetani ni mjaribu, atakuja kwa hiyo biashara, atakuja kwa hiyo kazi, atakuja kwa hiyo maisha. Anaipaswa akupate ukiwa unamngojea na maandiko. Shetani akupate ukiwa unajua vile imeandikwa. Nisaidie kuambia mtu, shetani akija apate unajua vile imeandikwa. Mjaribu akija apate unajua vile imeandikwa. Sasa sikiliza, maandiko yanasema shetani akaja. Yesu alibabaika? Kwa nini Yesu hakubabaika? Kwa sababu alikuwa anajua vile imeandikwa. Unababaishwa tu hata na paka ikitembea juu ya nyumba yako, unababaika kwa sababu hujui vile imeandikwa. Paka zinakuja zinavurugana kando ya nyumba yako, zinapiga kelele, zinatoa sauti mbaya, unashindwa kulala, unashindwa kukaa kwa hiyo nyumba, ni kwa sababu haujui vile imeandikwa. Shetani akamjia Yesu. Yesu hakuwa na wasiwasi. Yesu wala hakujisumbua hata kidogo, kwa sababu alikuwa anajua vile imeandikwa. Leo nimekuja kutangaza Wakristo ambaye hawajui vile imeandikwa wamejawa na wasiwasi, wamejawa na taabu, wanababaishwa na shetani, wanasumbuliwa kazini. Ule mama unaambiwa ni wrong number, akisema kazi yako itaenda itaenda, vile amesema yako, hata wewe unababaika. Mnababaishwa na waganga, mnababaishwa na wachawi, mnababaishwa na watu wanaenda kwa uganga. Kwa nini usijue vile imeandikwa? Ukijua vile imeandikwa, hakuna atakaye kubabaisha wewe. Ukiwa kumwambia unababaika tu kwa sababu haujui vile imeandikwa.
Unababaika kwa sababu haujui vile.
Hii wasiwasi uko nayo yote, shida ni moja, haujui vile imeandikwa. Siku ile utajua vile imeandikwa, hakuna kitu itakuja kukutingiza wewe. Hata kazini watasema wanakufuta, unawaambia hamna mamlaka. Bwana ndiye aliyenileta hapa. Kwa hivyo aliyenileta hapa atanitoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunababaishwa na maneno. Mtu hata tu anakuongelesha maneno mabaya, unakuwa na wasiwasi mwingi. Wapendwa, tafadhali kwa jina la Yesu, someni maandiko mjue vile imeandikwa. Yesu akamwambia imefanywa nini? Kama Yesu alijiwa na mjaribu, wewe ni nani? Kama Yesu alijiwa na nani? Wewe ni nani? Kumaanisha hata sisi tunakujiwa na nani? Na ndio maana Ufunuo wa Yohana 12 nasema ole wako nchi na bahari, maana shetani yuko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jueni vile imeandikwa. Kujua vile imeandikwa ni kana kwamba unajua katiba ya kweli. Unaona ma MP wetu, kwa sababu kwa nini hawatishi na chochote? Hawezi tisha MP ati utampeleka polisi. Hawezi mtisha.
Kwa sababu kuna kitu anajua katiba ya Kenya. Na ndio unaona wanaongea vile wanaongea. Wanaongea vile wanaongea kusema tutakushika, sema mungekuwa mmenishika. Hiyo haiwasumbui hata kidogo, maana wanajua katiba, wanajua haki yako. Wapendwa, katiba ya kwetu nasema ni neno la Mungu. Siku ile utajua vile imeandikwa, mapolisi wa shetani hawatakusumbua. Sijui kama wewe uko na ujasiri ya polisi kuja kukushika umuulize unanishikia nini? Uko na hiyo ujasiri? Lakini ni kwa sababu haujajua katiba vile, haujajua haki yako katika katiba. Ndio kama zako mwambie soma maandiko ujue vile imeandikwa bwana. Yes. Soma maandiko ujue vile imefanya nini? Vile imeandikwa. Yesu akajibu akamwambia imefanywa nini? Imeandikwa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kuna swali lingine shetani aliendelea nayo. Kuna jaribu lingine shetani aliendelea kumsumbua kuhusu hiyo kitu. Kumaanisha kwamba neno la Mungu humshati shetani akija na hiyo jaribu. Alimjaribu badilisha mawe iwe nini? Mkate. Yesu akamwambia imeandikwa. Hiyo story shetani akafanya nini? Akawachana naye akasema anajua jawabu, huyu siwezi kupambana naye. Kwa nini shetani bado anapambana na wewe na kitu kimoja? Kwa sababu bado hujampatia jibu halisi. Kwa nini bado shetani anakuja kuja na ile kitu kukupiga nao? Kwa sababu bado hujampatia jibu halisi. Kwa nini kila mara anainuka inuka na magonjwa? Maana bado hujampatia jibu halisi. Lakini siku ile utajua ya kwamba alijitwika fedheha zangu na kwa kupigwa kwake mimi nimepona, hata kusumbua na hiyo njia tena. Kama kuna kitu cha mnyamazisha shetani, ukimgonga nayo hawezi akauliza swali lingine. Ni neno la Mungu peke yake.
Amen.
Ni neno la Mungu peke yake.
Amen.
Kwa nini shetani hawezi bishana na neno la Mungu? Shetani hana uwezo ya kubishana na neno la Mungu, lakini shetani ana uwezo ya kubishana na wewe. Sasa ukiendelea na maneno zako na mbinu zako nyingi, shetani atakaa na wewe. Lakini ukikimbia kwa neno, mwambie vile imeandikwa, kubishana hainaishia hapo. Wangapi wamechoka kubishana na shetani? Wangapi wamechoka kubishana na shetani? Shetani anahitaji tu bullet ngapi? Moja. Kwa sababu kila jaribu liko na neno la kuipewa. Ndio kama zako mwambie kila jaribu ambalo shetani atakukujia nayo iko neno juu ya hiyo jaribu. Twende kwa jaribu la pili, mstari wa ngapi? Wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua. So akawachana na ile jaribu. Hiyo maneno ikafanya nini? Ikaisha. Ndio kama zako mwambie jaribu la magonjwa unaweza ukaliondoa kwako. Mwambie jaribu la ukosefu unaweza ukaliondoa kwako. Jaribu la wasiwasi unaweza ukaliondoa kwako. Ukitoka hapa leo, kila hali unayopitia enda uitafutie maandiko yake. Nasema ukitoka hapa leo na kuanzia leo na kuendelea, chochote unapitia itafutie maandiko. Chochote unapitia tafutie maandiko. Chochote hata saa hii kenye kinaendelea saa hii kinyume na wewe, itafutie maandiko yake.
Amen.
Itafutie nini? Itafutie maandiko yake. Wachana kupishana pishana nayo. Mnapishania nini? Ipatie jawabu ambayo ukiipatia inainua mikono juu. Mstari wa 5 anasema kisha Ibilisi akamchukua akawachana ile jaribu. Akajaribu jaribu lingine. Ndio kama zako mwambie pia majaribu ni mengi. Utajaribiwa na majaribu mengi mbali mbali. Kazi yako ni kushinda. Wacha kwanza kutuambia akipata kwa nini napitia mengi. Hiyo ni ujinga. Anza kufanya bidii ya kuzishinda. Kazi yako ni zikija unashinda. Zinakuja unashinda. Sema amen. Amen. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka. Akafanya nini? Akamweka huko juu katika kinara cha hekalu. Akamwambia, kwa sababu mara ya kwanza shetani alijibiwa na nini? Na maandiko. Ndio kama sasa mwambie na ujue pia ukuwe mwangalifu, maana ukimjibu na maandiko hata yeye sasa atakutafuta jaribu la maandiko.
Akampeleka juu katika ule mnara, akamwambia nini? Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Fanya nini? Jitupe chini. Alafu akamkotia Psalms 91 verses 11. Is it verses 11 or 10? Akamwambia imeandikwa kwa Zaburi 90 mstari wa 10 na 11. Kwa maana imeandikwa. Shetani akamwambia aje? Shetani aliona hapa kujibiwa ni kuambiwa imeandikwa. Akaamua hata mimi nitakuja kwa imeandikwa. Sasa hapa inatuambia ya kwamba kwa Mkristo asiyejua vile imeandikwa, na kuambia yuko mahali pabaya. Wewe uko mahali pabaya. Maana shetani akikukujia kwa kukuambia vile imeandikwa na sasa hauna vile imeandikwa, shetani atakuweka kwa kikapu yake. Kama shetani atakuja, akuja kwa kusema imeandikwa, na wewe haujui vile imeandikwa, basi wewe uko pabaya tena sana. Na hii ndio shida tuko nayo, watu hawajui vile imeandikwa. Hii ndio shida kubwa tuko nayo dunia hii. Hata vile shetani anakuongeleshaga na kukupanga panga na kukuzuilia, unakosa kuelewa. Shetani akamwambia pia imeandikwa ya kwamba atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguuni mwako katika jiwe. Yesu akamwambia maandiko niko na nyinyi. Andiko niko nao nyinyi. Akamwambia pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hiyo ni kumaanisha kwamba unapaswa kujua maandiko kushinda shetani. Na kama shetani anakushinda kwa maandiko, wachana naye. Kimbelembele peleka huko. Toka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani anajua maandiko nyingi kukushinda, acha nikwambie hautamuweza. Yesu akamwambiaje? Imeandikwa tena imeandikwa. Kumaanisha ya kwamba Yesu alikuwa amejawa na maandiko, ambaye anatupatia mfano mzuri ya kwamba tunapaswa kujawa na maandiko. Mwimbaji, si ujawe na maandiko. Wahuduma kwa hii kanisa zimejawa na maandiko. Hii huduma imejawa na majaribu mengi sana. Majaribu ya kukusababisha uache kucheza keyboard, majaribu ya kukusababisha uache kuimba, majaribu ya kukusababisha uache kuhudumu. Wapendwa, ni mengi. Kwani hapa ni nini shetani anatafuta? Hapa ndio Yesu amekuja kuomba aanze huduma. Sasa amekuja ili amzuilie asianze huduma. Wapendwa, vikwazo na vizuizi vya kutuzuilia tusihudumu ni mingi sana. Sasa ukikosa neno la Mungu utakosa kuja kuimba sana. Ukikosa neno la Mungu utakwazwa na utakwazika, na siku shetani ataandika kwa kitabu yake, leo hakuimba, hakuimba leo, at least amefanya hapo. Wapendwa, hii huduma iko na changamoto nyingi. Wapendwa, tutakujiwa na mbaya. Wewe umeona Yesu amekujiwa, malengo ni ya kumzuilia asifanye huduma. Lakini kile ambacho kilimsaidia, kile ambacho kilimsimamisha ni kwa sababu kuna vile alikuwa anajua vile imeandikwa. Na sisitiza, someni maandiko mjue vile imeandikwa. Someni mjue vile imeandikwa, ili majaribu ya kukuvunja moyo yakija, mpendwa, utaijibu na maandiko. Ili mambo ya kukuvunja moyo usiendelee ikija, utakumbuka imeandikwa, nijitie moyo katika Bwana. Haleluya, haleluya. Ninaamini kuanzia leo hautakuwa na mapengo na pengo ya kumtumikia Bwana. Utamtumikia Bwana wakati wa huzuni, wakati wa furaha, wakati wa kilio, wakati wa kicheko. Utamtumikia Bwana in season and out of season, because now you know what is written. Mpaka wanauliza, nani vile tunamkwaza hivi, nani hawachi kukuja church? Watu ambao wanajua vile imeandikwa hauwezi wazuilia kufikia kenye wameamua kufikia. Hii ndio ombi niko nayo mbele za Bwana ya kwamba someni maandiko, someni neno la Mungu. Ninaomba kabisa, wekeni neno la Mungu kwa wingi, jueni vile imeandikwa, jueni vile imeandikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jueni vile imeandikwa. Hiyo ndio itakusimamisha. Hiyo ndio itafanya nini? Itakusimamisha. Kipengele cha kwanza, andika points hizi ambazo nataka nikupatie katika jina la Yesu. Number 1, soma ili uweze kujua imeandikwa vile imeandikwa. Point ya kwanza, read to know what is written. Soma ujue vile imeandikwa. Tunamkumbuka Adamu na Hawa. Tunakumbuka Adamu na Hawa. Hawa hakukuwa anajua exactly vile imeandikwa. Wakati shetani alikuja, aliendea nani? Aliendea wasiojua vile imeandikwa. Number 2, read the word of God to know what is written about you. Soma neno la Mungu ili uweze kujua vile imeandikwa juu yako. Na hii ni powerful. Hii ni powerful. Nisikilize. Ya kwanza tumesema soma maandiko ujue vile imefanya nini. Ni vizuri ujue vile imeandikwa. Lakini ya pili ni powerful sana. Soma ujue vile imeandikwa juu yako. Maana maandiko imeandikwa, kuna vile imeandikwa juu yako. Halo?
Hello.
Halo? Kuna vile imeandikwa juu yako. Na ni vizuri kwa Wakristo msome maandiko, mjue vile imeandikwa juu yenu. Sijui kama wewe unajua vile imeandikwa juu yako. Sijui kama unajua vile imeandikwa juu yako. Na ndio maana nasema soma ujue vile imeandikwa juu yako. Kaa na hayo maandiko ili adui anapokuja kukuvamia kuna vile unajua imeandikwa juu yako. Wakisema tutakuroga, tutakuharibu, unawaambia imeandikwa ya kwamba kama vile kuku hufunika vifaranga yake na mabawa, hivyo ndivyo Bwana amenifunika kwa jina la Yesu, na mishale yenu haitanifikia katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo Bwana amenificha, na unasimama na utatangaza, mahali Bwana amenificha, mishale ya uchawi haiwezi kanifikia. Mahali Bwana amenificha, maneno ya watu iliyo na nguvu ya uharibifu haiwezi kanifikia. Someni maandiko mjue vile imeandikwa juu yenu. Wewe unafikiri kusoma Biblia ni pasta unatusomea? Hapana. Ninawatuma endeni msome. Kwa nini unasoma? Kwa maana nataka nijue vile imeandikwa juu yako. Hata hutaki kujua vile imeandikwa juu yako? Hautaki hiyo? Ni vizuri ujue vile imeandikwa juu yako ili uweze kusimama na hiyo. Kuna vile imeandikwa juu yako kikazi, kuna vile imeandikwa juu yako kipesa. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nini? Nguvu, akupae idea ya kupata nini? Utajiri. Kwa nini usiende kwa kazi yako na uiongeleshe hivyo? Kwa nini usiingie kwa maombi na useme, Baba, ninakushukuru kwa maana umenipa nguvu ya kupata utajiri. Ninapoondoka asubuhi kwenda kazini, ninaenda kufanya kazi na utajiri nitapata, maana niko na nguvu ya kuipata. Maana utajiri inatafutwa na inapatikana, na Mungu amekupatia nguvu ya kuipata, lakini hauipati kwa maana haujui uko na nguvu ya kuipata. Na ukiwa mwenzako tena mwambie soma ujue vile imeandikwa juu yako. Mwambie soma neno la Mungu ujue vile imeandikwa juu yako. Nambari ya tatu, fanya bidii uelewe vile imeandikwa. Ukimaliza kusoma vile imeandikwa juu yako, sasa anza kufanya bidii uweze kuunderstand. Kwa sababu neno la Mungu linahitaji nini? Understanding. Understanding is very important. Paulo akaombea kanisa la Waefeso 1:17, ninawaombea Mungu na wapatie roho ya nini? Ya kuelewa.
Jambo lingine ambalo lina maana sana, unahitaji kuelewa kenye umesoma juu yako. Kenye pia inasumbua watu kwa Biblia ni kwamba wanasoma wanaachia hapo. Please try to understand kenye umesoma. Wacha kukimbia mbio. Wacha kukimbia mbio. Kitu cha kwanza, ukishaelewa vile imeandikwa juu yako, jambo lingine ni nini? Fanya bidii uweze kuelewa. Elewa. Kwa sababu wengi imeandikwa lakini bado hawajaelewa. Siku ile utaelewa na kuambia inakupatia nguvu ya kuishi kila mara ukikiri na ukisema vile imeandikwa juu yako. Kwa hivyo pia katika neno la Mungu tunahitaji understanding. Kwa hivyo ni vizuri usome uweze kuelewa vile imeandikwa juu yako. Soma, elewa vile imeandikwa juu yako. Hizi zitabadilisha maisha yako tena sana. Haleluya. Ukishaelewa, ukishafanya nini? Ukishaelewa vile imeandikwa juu yako, amini.
Amen.
Usiamini kabla hujaelewa. Kwa sababu ukielewa vibaya utaamini vibaya. Unaona dini zingine zote zimetoka wapi? Zimetoka hapa. It depends na vile ule mtu alielewa vile alisoma. Hii dini hii inasema hivi, hawa wanasema sisi tuko hivi, hawa wanasema sisi tuko hivi. Hii yote inatoka wapi? Inategemea na vile mtu alisoma akaelewa. Maana watu wanasoma maandiko. Kuna wale walisoma wakaelewa kila mwanamke lazima afunge nini? Kitambaa. Hivyo ndiye alielewa. Sasa akielewa hivyo na ameelewa vibaya, ataamini vibaya. Ukielewa vibaya,
Taamini
ukielewa vibaya, matunda itatokea mbaya.
utaamini vibaya.
Kuna wale wamesoma wakapata imeandikwa ya kwamba mwanamke na asifundishe watu kanisani. Kama yako na maswali aende aulize nani? But kufundisha na mama, unakujaga hapa kuuliza maswali ama unakujaga hapa kuhubiri? Lakini Biblia imesema nini? Maswali aulize nani? Hata mimi nitakwambia tu kama uko na maswali mengi ndio ulize mume wako kwa nyumba. Lakini ukipanda hapa juu unapandaka kufanya nini? Kuhubiri. Lakini sasa kuna wale wameelewa asisimame wapi? Na kama uko na maswali ulize bwana yako, hiyo inahusiana na mambo na ndoa yako. Hiyo haihusiani na kanisa. Maswali ya kanisa uliza kanisani. Maswali ya mume wako uliza kwa nyumba yako.
Amen.
Sasa wengine wameisoma wakaelewa mwanamke na hafai kufundisha. Ukielewa vibaya, utaamini vibaya. So kuwa mwangalifu sana, fanya bidii uelewe kwa njia inayostahili. That's why unapaswa kuomba Bwana nijaze na roho wa understanding. So that wakati nasoma neno lako ninapata understanding iliyo ya kweli. Ukipata understanding ya kweli, belief itakuwa nzuri, matokeo itakuwa nzuri.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuna wale wamesoma wakaelewa, wamama kwa kanisa tukiingia tunagawana. Wamama wakae left, wazee wakae. Kama zako mwambie ukielewa vibaya utaamini vibaya.
Utaamini vibaya.
So nambari ya 4, amini vile imeandikwa. Nisikilize, ufuate hivyo vile nakupangia, itakusaidia. Ukishasoma ukapata vile imeandikwa juu yako. Tumesema elewa vile imeandikwa juu yako. Ukimaliza kuunderstand then believe. Usibelieve kabla bado, hapana, because unaweza understand vibaya. So utabelieve, Kenya utabelieve itakuwa ni mbaya, itakupatia matunda mbaya. So pia tunahitaji kuamini kile ambacho vile ambavyo imeandikwa. Nambari ya 5, ukishaamini vile imeandikwa, anza kutii vile imeandikwa. You need to obey what is written. You need to obey what is written. Now, speaking the word is obeying. Speaking the word of God Is obeying. So kila mara unapoomba neno ujue ni kutii unatii. Neno la Mungu limesema nini? Fanya vile limesema. Anza kufanya vile neno la Mungu limesema. Hiyo ndiyo kutii. Na tunatii kwa njia ya kwanza kwa kuiongea. Na tunatii kwa njia ya pili kwa kuitenda. Imesema nifanye aje vile nimeamini, nimeelewa, sasa ninaanza kuimplement vile imesema. Hii mambo ya neno ni mrefu. Na wengi tunaruka vitu mingi, tunaachana vitu mingi. You need to obey what is written. Mara nyingi tuna obey rules and regulations za kanisa, tunakosa kuobey what is written. Watu wameogopa na wamekuwa waangalifu kutimiza rules na sheria za kanisa, lakini hawako waangalifu kutii vile imeandikwa na kufanya vile imeandikwa kwa neno la Mungu. Nyakati za mwisho lazima tukue waangalifu sana na masheria za kanisa. Lazima tukue waangalifu sana na mikakati ambayo dini imeweka kurun dini zao. Hiyo sio maandiko. Tumeogopa sana vile dini yetu inasema, na tunafanya bidii, tunahakikisha tunatii vile dini yetu inasema, lakini kitu kubwa tunasahau kutii vile neno la Mungu limesema. Acha nikwambie, heaven yako itakuwa ni hiyo dini. Tumeogopa mambo ya dini kushinda kuogopa Mungu. Tunatii mambo ya dini sana kushinda kumtii Mungu. Leo nimekuja kuambia, fanya bidii utii vile imeandikwa. Obey what is written.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 7, kuwa na ufunuo ya vile imeandikwa. Have revelation of what is written. Because what will change your life is revelation of that word. Kenye kinatusababisha tuna change life yako ni kenye tunasoma, alafu kenye kinatoka ndani ya kenye tumesoma. Hiyo ndio inaitwa ufunuo. Kenye kinafunuliwa kwa hiyo maandiko ambayo tunasoma, hiyo ndio ina change maisha ya watu. Sijui kama umeweka chini ukasema ya kwamba unahitaji ufunuo ya vile imeandikwa. Unahitaji kuwa na ufunuo ya vile imeandikwa. Maana hiyo ndio itakayobadilisha maisha yako. Hiyo ndio itakayofanya nini? Badilisha maisha yako. Number 8, do what is written. Fanya vile imeandikwa. Tunakumbuka Joshua chapter 1 verses 8. Na utake kutenda sawa sawa na vile ime. Na unajua kufanya vile imeandikwa sio popular. Sio popular sana. Na ndio unaona kwa baadhi ya makanisa kumejawa na sarakasi. They are doing what is not written. Kama kuna kitu mimi nimeprotect miaka yangu yote, nimechunga sana kufanya vile imeandikwa.
Amen.
Na nimefanya bidii kuchunga nisijaribu kufanya vile imeandikwa. Ninaogopa. Kama kuna kitu nimeogopa kwa ministry, ni kukuja hapa kukufanyisha vitu ambavyo havijaandikwa.
Andikwa.
Kwa sababu siku ile utajua.
Mm.
Siku ile mimi pastor nitakuwa taabani. Kwa sababu sasa utajua pastor alikuwa anatufanyia nini? Uongo. Please do what is written. Hata kama hiyo sio popular, hata kama hiyo watu wapendi, please tukwambeni kwa vile imeandikwa tufanye nini.
Mm.
Hatutaongezea chochote ili watu waone tuko sawa. Nakataa kuongezea chochote. Nakataa.
Amen. Amen.
Nakataa kuongezea cha kuvutia watu ndio watu wakuje kwa wengi. Nakataa.
Amen.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakataa kufanya vile ambavyo haijaandikwa. Mimi nimekataa. Nimekataa.
Amen.
Nimekataa.
Amen.
Najua temptation kubwa ya wachungaji ni kufanya vile haijaandikwa. Yes. Temptation kubwa ambayo tunajaribiana nayo ni kufanya vile haijaandikwa ili ufike haraka, ujulikane haraka, ukuwe na watu wengi haraka. Wacha niende mosmos. Wacha niende mosmos, but ninafanya vile imeandikwa. Kuliko niende speed na watu wenye wako sawa kibible wakiniangalia wanasema hata kama kuna watu wengi but tunafanya kituko.
Uko na vituko vingi. That's why wewe nabii wa ukweli huwa wa uongo, nikipatana na wewe ukiachilia vitu yenye si sawa, mimi huwa ninapinga. Nakatana nao. Sitaki kujua ukubwa wako, sitaki kujua wingi wa watu uko na wao. Hakuna vile unaweza kuwa na wingi wa watu, sio ndio inakupatia nguvu ya kufanya vitu ambao haijaandikwa kwa Biblia. Narudia tena, wingi wa watu haikupatii nguvu ya kufanya vile iliandikwa. Hapana, nakataa kwa jina la Yesu. Ufuatwe na wafuasi milioni 1, ufuatwe na wafuasi milioni 10, haikupatii power ya kutoka nje ya maandiko vile inaandikwa. Tutasimama tutasema hiyo ni uongo. Tulisikia ingine ilikuwa imesema tarehe 2 ndio dunia inafanya nini?
Naishi.
But mimi nilitafuta kwa maandiko nikafanya nini?
Alikuwa hakuna mtu anajua.
Kakosa. Kuna mahali mtu alipata imeandikwa August 2nd 2025. Kuna mahali imeandikwa?
Hakuna.
Haijaandikwa. So hiyo tunafanya nini? Hiyo tunaweka kando, hata tusumbuane na. Kuna sarakasi nyingi pastors wanafanyia watu. Ukiangalia unapata haijaandikwa. Usikubali kufanyiwa hizo sarakasi. Kataa kufanyiwa hizo sarakasi.
Amen.
Maana hizo hakuna kitu itakusaidia hata kidogo. Hiyo yote tu inakuwa tu ya kukula pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
But shida ni nyakati za mwisho watu wanataka kuhubiriwa vile wanataka. Tukihubiri injili kama hizi hazileti. Kuna amen unasikia nyingi hapa. Kuna kelele unasikia hapa. Maana hii ni chakula mzito. Hii sio indomie, hii sio spaghetti. Hii ni githeri. Hii ni ugali iliyosiagwa, ya unga imesiagwa. Utasumbua na watu kwa nyumba ndio wakule. Injili kama hii watu hawataki. Na hii ni injili ya kukurudisha kwa laini, ufanye vile inafanyika, vile Mungu anataka. Ufanye kitu Mungu anafurahishwa, anapendezwa na wewe. Kuliko tufanye vitu ya kufurahisha watu. Watu wengi wao wanafurahi, lakini Kristo Yesu afanye nini? Afurahi. Kuanzia leo ninakuomba, chochote unafanya ambaye haijaandikwa, enda utoe. Enda wachana nao.
Amen.
Enda wachana nao.
Amen.
Hatuyuko competition na mtu yoyote. Kenye tuko hapa ni kufurahisha Mungu.
Amen.
Mungu afurahishwe na kenye tunafanya.
Amen.
Ya nini ufanye kitu unifurahishe na Mungu afurahi? Ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuwaomba kanisa la Kristo, wamama, wazee, vijana. Fanyeni vile imeandikwa. Haijaandikwa usifanye. Nasema haijaandikwa usifanye. Vizuri pastor, nikikuja siku nyingine huko umeandika bana, unaweza andika this point. Na hiyo do what is written uiandike na ukubwa sana. Kila mara watu wakija kanisa na wakumbusha do what is written.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko nambari ya ngapi? Live what is written. Je, wajua unapaswa kuishi vile imeandikwa? Your lifestyle inapaswa kukua vile imeandikwa. Sina muda ya kwenda na scriptures kwa hizi vitu, muda hainiruhusu. Wacha tu nikutajie karibu 10 hizo alafu nimalize. Tunapaswa kuishi Tunapaswa kuishi kwa sauti kubwa, tunapaswa kuishi Sasa geukia mwenzako mwambie unaishi vile imeandikwa ama unaishi zako?
Vile imeandikwa. Vile imeandikwa. Vile imeandikwa. Unaishi vile imeandikwa ama unaishi zako?
Nilikwambia shida tuko nayo kanisani pia ni watu wameokoka lakini bado wanataka kuishi vile wanataka. Hiyo ni makosa, haiwezekani. Haiwezekani. Hauwezi kuja kwangu na unicontrol. Ukija kwangu funga mdomo nikupange. Funga mdomo nikupange. Nikikuja kwako nipange vile unataka. Wakati tuko kwa wokovu hatuyuko kwako, tuko kwa Yesu. Sasa tumwachane na Yesu atupange vile anataka. Na ndio maana Yesu anasema muishi vile imeandikwa. Simple. Wachana na mambo mengi, tusibishane, tusiseme hivi, tuseme hivi, kenye iko tu, enda tafuta vile imeandikwa, ishi hivyo. Simple. Sasa swali ni wewe ujiulize, je, unaishi vile imeandikwa? Hii maisha unaishi maisha gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Unaishi maisha gani? Tunapaswa kuishi vile imeandikwa.
Haleluya. Geuka mwenzako mwambie vaa vile imeandikwa. Twende mpaka kwa mavazi. Unapaswa kuvaa vile imeandikwa. Je, imeandikwa ama haijaandikwa? Imeandikwa ama haijaandikwa vile tunapaswa kuvaa?
Imeandikwa.
Kuna vile Mkristo anapaswa kuvaa. Na mimi siongei kuhusu ati wa mama, wa ndugu wasivae nguo ya wadada wa, siongei kuhusu hiyo scripture. Siku nyingine nitakuja nitakusaidia hiyo scripture inamaanisha nini. Achana na hiyo, achana na hiyo. Hiyo ni ya siku hiyo, na siku hii hatuvai same na watu wa siku hiyo na wa siku hii. Hatuvai? Hatuvai the same. Siku hiyo hawakuwa na longi, walikuwa na makanzu. Lakini nafikiri ni Timotheo. Kuna vile tunapaswa kuvaa. Vaa vile ambavyo inaonyesha heshima, inaonyesha Mungu wako, inaonyesha wokovu wako. Vaa hivyo. Lakini bado tuko na watu kanisani, lakini hawataki kuvaa vile imeandikwa, wanataka kuvaa vile wanataka. Hakuna kitu kama hiyo. Tunapaswa kuvaa vile imeandikwa.
Amen.
Ukionekana Yesu anaonekana. Ukionekana ukitoka church ukienda watu wanasema umetoka church, waseme umetoka kwa baa.
Yesu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuvae vile imeandikwa. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Hallelujah. Another thing, preach what is written. Preach what is written. Haijaandikwa usihubiri, wachana nayo. Lakini ukiamua kupea watu story wapatie. Lakini hubiri vile imeandikwa. Basi kama tumeambiwa tuhubiri vile imeandikwa, nitakwambia pia sikiliza mahubiri ya vile imeandikwa. Kama haijaandikwa, wachana kusikiliza hiyo mahubiri. Sijui kama umenisikiliza. Nimesema tuhubiri vile imefanywa nini? Na kama tuhubiri vile imeandikwa, inamaanisha pia unafaa ukae chini usikilize vile imeandikwa. So kama vile ninahubiri haijaandikwa, haupaswi kunisikiliza. Kama vile mwenye anahubiri kwa TV, mwenye anahubiri kwa simu yako, anahubiri vile haijaandikwa, haupaswi kumsikiliza. Kwa nini? Kwa maana unapaswa kusikiliza mtu akihubiri vile imeandikwa. Okay, mwenzako mwambie sikiliza vile imeandikwa.
Sikiliza vile imeandikwa.
Kama vile anahubiri haijaandikwa hivyo, fanya nini? Wachana na hiyo, wachana na hiyo, wacha kuambiwa mambo na miujiza. Wachana na mambo na muujiza. Kenye tunataka kusikiliza ni hiyo neno.
Amen.
Maana hiyo ndio imebeba uzima wetu.
Amen.
Sikiliza mahubiri ya vile imeandikwa. Kama vile anaongea na hapo na watu wengi haijaandikwa hivyo, wachana na hiyo maneno. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Teach what is written. Yes, fundisha vile imeandikwa, usifundishe vitu vingine. Hapana kuja na injili yako, hapana kuja na mpangilio wako. Tafadhali fundisha vile imeandikwa. Hallelujah. Pray what is written, Bwana. Omba vile imeandikwa. Hata katika maombi yako unapaswa kuomba kulingana na vile imeandikwa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tayari unajua. Ndio tulisema number 1, fanya bidii ujue vile imeandikwa. Ndio ukienda kuomba utaomba vile imeandikwa. Maana Mungu anasema neno langu halitarudi bure. So kila mara unapoomba maombi umechanganya na neno, inamaanisha hiyo maombi haiwezi enda bure. Bwana asifiwe. Hallelujah. Support what is written. Kama haijaandikwa wachana kusupport. Najua kwa TV tuko na wahubiri wengi wanaitisha pesa. Tafadhali kama Kenya wanafanya haijaandikwa usisupport hata kidogo. Support what is written. Migogoro na siasa na sarakasi zikitokezea kanisani, kama haijaandikwa, don't support what is not written. Don't support. Na hakuna mahali imeandikwa.
Mkae chini mwanze kuongea kinyume na pastor, haijaandikwa. So don't support anything against your church. Don't support because it is not written. Anything against your pastor, don't support kwa sababu haijaandikwa. Wanakuita kando uanze kuongea hivi na hivi na hivi, waambie haijaandikwa. Waambie haijaandikwa and I will not support your idea. I will not support your idea. Pastor amesema tutoe 5,000 5,000. Wewe unakuja kusema tusitoe. Hiyo haijaandikwa, imeandikwa tuwatii watumishi wa Mungu.
Amen.
So kenye mnasema hapa, I will not support because haijaandikwa.
Amen.
Simama na neno na ujasiri, wapatie.
Amen.
Ukipatana na mzee wa kanisa anaongea kombo, uzee weka kando, mpatie. Ndio siku ingine asisimame kombo, awache ujinga.
Amen.
Ukipatana na mama wa kanisa na anaongea kombo, mambo na hiyo vitu vingine weka kando, patie vizuri, mwambie wewe haijaandikwa hivyo. Na wewe ni mzee wa kanisa, haijaandikwa hivyo. Nini unataka kuniambia? Ni nini unaniongoza kufanya? Mtu akija kukuongoza katika maongeo ya kuchukia mwingine, mwambie haijaandikwa, I will not support. Sita support vile unasema.
Amen.
Tabia ya kusupport vitu ijaandikwa, wachaneni. Ndio kama zako mwambie acha kujifanya mzuri.
Amen. Wacha kujifanya mzuri, kuwa mzuri.
Mwambie kuwa mzuri. Mwambie wacha kujifanya mzuri.
Wacha kujifanya kuwa mzuri.
Kuwa mzuri. Focus on what is written. Focus yako iwe wapi? Kwa kile ambacho kimeandikwa. Hii haijaandikwa, wachana nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Nafikiri nitamalizia na hii. Practice what is written. Practice what is written. Amen.
Amen.
Mkienda Ingo, mnajua kwetu Ingo vile iko na maneno mengi. Si mnajuanga hivyo? Please, tukienda Ingo, practice what is. If it is not written, sema no.
I will not support.
Sema no, I will not support na sitafanya. Napenda kutoa ushuhuda wa mamangu mzazi. Babangu ni Mbukusu, babangu ni nani?
Mbukusu.
So mnajua Mbukusu vile tu. Wachaneni na hawa kina Pastor Emmanuel hapa, watu wa Kakamega hapa. Nyinyi hamna maneno. Nyinyi hamna vitu, sisi tuko nayo. Hata unaona mamungu wote wanakujaga ni wetu. Mayesu wote ni wetu. Hata Bible tumenunua
Baba wana
Hata Bible ni mpya, ni
tumetengeneza. Hata mama ya Yesu juzi tumepata tu yote na huko kwetu. So mkiniona hapo msinichukulie hivi. Sisi ni watu tumeweza kujipima level ya kutoa Mungu. Sasa mama yangu ni Mkikuyu. Na baba yangu ni nini? Mbukusu. So unajua Mkikuyu na Mbukusu hao watu wawili ni maji na stima, mambo na mila. Si ndio? Au Mkikuyu hakuna kitu anajua na hawafanyi vitu, lakini huyu mwingine yeye wako naye. So ikafika mahali babangu akafa. Sasa na yeye alikuwa na baba. Sasa nikupeleka mwili wapi? Nyumbani. Tukapeleka. Alikuwa askari, tukafikisha, tukafika usiku. Wakachukua mwili wakatoa toa hiyo mapiti yote tuliweka mapamba sijui na yeye tukatoa, wakatoa, wakafanya vitu mingi. Sasa mama nini? Masharti zao. Kitu moja nakumbuka walituambia hatufai kuona mama yetu. Tangu tuzaliwa hatujawahi kuona kitu kama hicho. Alafu mama naye akaenda naye na mume wake kwa room. Mama yangu najua alikataa hivi vitu yote. Alisema mimi nimeokoka. Hakuna mila hata moja nitafanyia mume wangu. Walikuwa wanatuambia hatufai kwenda kuona mama, tulikuwa tunaenda ona. Na tulipofika huo usiku, asubuhi yake na mapema, tulikuwa kwenda kutupa zile pamba, maana walitoa sijui pamba, sijui nini. Kuna vitu walimtoa, unaelewa. Wale walikuwa wamempaka kwa askari. Alipofika waambie nyinyi ni vitu gani hii? Wakampaka vitu yao. Sasa zile pamba zilikuwa zinaenda kutupwa very early in the morning kwa mtoni. Na inaenda tupwa na nani? Bibi yake na watoto. Nakumbuka hivi vitu. Na mkienda kutupa hivi vitu hakuna kuangalia nyuma.
Mamangu alisema siendi kuzitupa na watoto wangu hatuendi kutupa na hatukwenda kutupa. Naongea kuhusu usisupport na usifanye kenye jaandikwa. Ukishaamua kuokoka, ujue umeokoka mpaka mila za nyumbani.
Amen.
Wachana na vitisho ambazo huwa wanatoa.
Amen.
Wakasema huyu Mkikuyu utakufa na ugonjwa imeua nani? Bwana yako, watoto wako watakufa na hiyo. Mimi ni mtoto yake. Niko hapa ama si huko? Kuna siku nimewahi kuambia kuna mtu amekufa kwetu twende tuzike. Sisi hatukufi. Na tuko mpaka wa leo.
Amen.
Hiyo ilikuwa imekuja shetani kukujaribu, utafanya vile haijaandikwa. Kila mara unapofanya mila ujue unafanya vile haijaandikwa. Na ujue mila iko na nguvu kwa wanaoiamini. Wasioiamini uongo, haiwezi kufanya chochote. Mimi hapa ni ushuhuda, haiwezi kukufanya chochote. Lakini wenye wanaiamini wakiongea utatetemeka bwana. Utaletewa mpaka mababu waongee, wakuambie, wakupee mifano na nini. Mwenye anaamini mila iko na nguvu kwake, mwenye aamini haina nguvu kwake. Na tangia sio mpaka wa leo hakuna kitu inaitwa kumbukumbu ya kwenda kukumbuka baba kwa kaburi yake. We have never done that. Mwenye anajisikia kwenda kufanya afanye, lakini tuliokoka tunaenda kukumbuka nini? Sisi tunaenda chinjie ng'ombe. Nilikuwa mdogo siku. Ndugu zangu mwambie fanya vitu zenye zimeandikwa. Yenye haijaandikwa wachana nayo. Unajua shida ukienda nyumbani unaendaka peke yako.
Peke yako hatujuani.
Sisi hatujuaji. Sasa leo umepata neno leo.
Leo umepata.
Leo umepata neno, enda fanya. Na kuambia hiyo mila itakutwanga.
Amen.
Ninaomba kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Siku ile utaenda nyumbani ufanye vile ijaandikwa. Ninaomba ikutendekee for example. Ikutendekee nini?
For example.
For example ikutendekee ndio uache kufanya vitu ambavyo havijaandikwa. Maana mara nyingi tukikimbia nyumbani hakuna mtu tumeenda na yeye, hakuna mtu anatujua, tunaendaka kufanya vitu ambavyo si sawa. Hata chandoni. Unajua kukuza mwenyewe mnaongea kweli. Kwa kama zako mwambie watu tukafika umri wa kwenda kufanya nini? Kutahiriwa sasa. Tena hii ni maneno tena. Na sisi sasa town tunataka kwenda wapi? Hospitali. Vitisho mingi, sema vitisho. Vitisho nene nene, si tulienda. Kwani niko ama si huko?
Yuko.
Sasa mimi niende nivae manyama, niende kupiga piga vitu na kupakwa matope, zunguka zunguka piga kengele shetani ya chini. Sisi fanyie shetani ibada na nimeokoka. Wakasema hatutawatambua nyinyi wanaume.
Wanaume.
Unajua mimi si mwanaume kwa sababu najitambua. Wangapi hapa ni wanaume kwa sababu watu wanawatambua wao ni wanaume? Wakasema hatutawatambua kama wanaume.
Wanaume.
Hapana, you don't need to recognize me as a man so that I become a man. No, I'm a man. Mimi tu niko a man. Na niko ama siko. Kwa mwenzako mwambie mila iko kwa na nguvu kwa wenye wanaiamini.
Mila iko na
Usiende makumbusho, msiende kukula hizo machakula za makumbusho. Msifanye hizo vitu. Msishiriki hizo ibada, ni mbaya. Ndio unaenda unafanya, ukirudi maisha yako inabadilika, inaanza kuwa mbaya. Maana umefungulia giza mlango imeingia. Nafungulia giza, ndio unarudi unashinda vitu yako inaanza enda kombo kwa nini? Mikosi inaanza kukufuata kwa nini? Uliinvite giza na ulihusika kwa service ambayo sio sawa. Na wapendwa wacheni niwaambie, hawa watu wetu ambao wamekwama kwa mila, watajuaje Yesu ana nguvu kuhusu kushinda mila ikiwa tutaendana nyumbani na tunafanya mila yao? Si twende tukatae kufanya, waseme tutakufa, hatukufi, waanze kusema na hii mila inaonekana si. Na hii mila inaonekana tu mzuri. Hao watoto hawakufanya mila na bado wana mpaka wa leo kitu napea naambiagwa fulani wa fulani amekufa, tuma mchango, anatuma.
Fulani wa fulani amekufa, tuma mchango, natuma. Hiyo ndio kazi siku hizi mimi nafanyaga. Na watumiaga tu michango wale wenye wanaamini kazi ni wao. Ndio kama zao mbeo watumie michango.
Michango watumie.
Wakikusumbua na kumbukumbu, watumie pesa, watumie pesa.
Michango.
Lakini waambie mimi hiyo service sifanyi.
Amen.
Sifanyi. Yesu alikuwa kaburini.
Amen.
Hata wamama walikimbia kaburini wakaambiwa, mbona mnamtafuta aliye hai kati ya walio kufa? Unajua sasa hatutakutambua wewe ni Hapana. Tutachange hao watu kutoka huko wakati tutaanza kuishi vile imeandikwa, tufanye vile imeandikwa, alafu watuambie itatutokezea, itatutokezea, inakosa kututokezea, inaanza kuchange mind zao, inaonekana hii kitu ilipitwa na wakati. Kwa nini hawa hawakufanya na wanaendelea mzuri? Kwa nini hawa hawakufanya na wanaendelea mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Na wataanza kusema nataka huyo Yesu. Lakini wapendwa, kama tutaokoka na hatuishi vile imeandikwa na hatufanyi vile imeandikwa, then hakuna mtu tutabadilisha. That's why ninaomba hata hapa kwa kanisa, pastor, make sure your services ziko kulingana na vile imeandikwa. So that akitoka kwa bar, akikuja hapa anaona there is a big difference. Unajua kuna watu wakitoka bar wakienda church wanaona iko same, iko the same. Maana wakiangalia vile watu wamevaa, wakiangalia kukuwa na rasta si vibaya, lakini watu na marasta ndio wamejaa huku mbele. Watu na hapana bwana, hapana, hapana, lazima kuwe na mabadiliko. Lazima kuwe na mabadiliko. Watu na maminiskirt ndio wamepanda hapa kuimba na mangozi mawa tight tight. Nitakushukisha chini bwana. Miniskirt valia bwana yako.
Amen.
Miniskirt vaa kwa nyumba. Hautaki kuvaa kwa nyumba, unataka kuvaa nje. Sio umerogwa wewe. Miniskirt si ya kwenda church, ni ya kwenda bedroom.
Rudia tena.
Alafu ukifika kwa nyumba unafunga leso ya UDA. Alafu church unakuja nguo za bedroom muache kwa bedroom. Muache kuja nao kanisani. Tafuteni nguo za kanisa mkuje nazo kanisani.
Amen.
Mtu akija kanisani kila kitu akiona ni nuru, maana ninyi ni nuru ya ulimwengu. Lakini kwa nini ulimwengu anakuja akiniona anaona tunafanana? Angalia mpaka nyimbo za siku hizi. Kwa kanisa wanachukua beats za wale, wanaweka wimbo ya kikanisa. Hiyo ndio vitu inafanyika. Unapata mtu anachukua nyimbo ya ulimwengu anaona imeenda sana. Anaona imesambaa sana. Anachukua hiyo uchezaji beats yake tu exactly hivyo. Alafu anaweka maneno ya Mungu. Mjinga mtu. Haya, kuna wimbo imekuja mtasikia kiimbo cha church. All my enemies are suffering. Umesikia wimbo? Yeah, mtaisikia ikianza kuimba church. Mtasikia ikianza kuimba church. Na mwenye ameimba, ololo mara hiyo. Nakataa kwa jina la Yesu. Tukiishi vile imeandikwa, tusome vile imeandikwa, tufanye vitu vile imeandikwa, tunapata ufunuo hata ya kuimba. Lakini ufunuo wa kuimba umekosekana kwa sababu hata vitu tunaishi si maandiko. Sasa ndio unapata kwamba dunia inatuvutia sana. Wakiimba kawimbo kakitrend, mtu anakimbia mbio, anaweka maneno, anaileta kanisani. Dansi yoyote ikitokezea tu ulimwengu ikitrend sana, watu wanakimbia, wanaichukua, wanaileta kanisani. Nimeona pia wimbo imeimba gospel ya Anguka Naye. Pale hujaona? Iko Anguka Naye. Watu wanaona ina trend sana. Hiyo inakwambia vile wako ndani lakini wanasikiliza nje sana. Sasa nje inawa control. Tumesema usisupport kenye haijaandikwa. So hata music ambazo hazijaandikwa usisupport.
Amen. Amen.
Upopularity ya mwanamuziki haimaanishi ameimba vizuri. Kama haimbi neno, potelea mbali na popularity yako.
Amen.
Mimi kuna mwanamuziki nimewahi letewa.
Mwingine siku hiyo ndio I think Bahati with Paul walikuwa wanaimba hizo mawimbo, lakini sasa vile waliimbaga tajitia kitanzi, mimi hapo tukapitana. Mimi siwezi kuleta uimbe tajitia kitanzi kwa kanisa. Watu hapa wako na ma challenges wanapitia kuja waambie wajitie kitanzi. Nikasema hapa kanisani tukuje kuimbiaga wa mama na mama zetu. Enda imbia mama yako. Enda Gishagi imbie mama yako. Kuimbia mama yako si gospel. Mwambie mwenzako kuimbia mama yako si gospel. Kuimbia baba yako si gospel. Anko yako alikuwa mzuri sana, ukimwimbia enda umtafute umwimbie. Hapa hakuna anko yako, mimi si anko yako. Mimi pastor yako. Nataka kuimba gospel, nipatie track number 1. Number 1 naimbia mama yako. Mama yako hapa. Enda village imbia mama yako. Kuimbia mama yako sio gospel. Ananiambia, unajua nitakuletea fulani wa fulani, nikamwangalia nikamcheka. Nikamwambia unaona kama wewe unaweza nikamruhusu akuje hapa. Hawezi kuja kwako. Hawezi kuja hapa na hiyo. Mimi iko waimbaji nimeletewa, wamekuja mpaka church na nikasema no, hauimbi. Maana kujulikana kwako mimi hakuna kitu inanifanya. Afadhali ujulikane kwa kitu iliyo ya maana. Ni watoto ngapi wanasikiliza hapo? Ni watu wangapi wanasikiliza hapo? Niwekee mtu aongee kitu ambao si sawa. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. That's why inamaanisha kwamba pastor unafaa kukuwa mkali akikuchunga vile imeandikwa. Si rahisi. Ni kazi. Ni kazi. Utakosana na wengine nini nini, lakini lazima uchunge hii madhabahu. Ifanyike vitu ambavyo vimeandikwa, kwa sababu kuna generation iko hapa inatusikiliza. Tukiwapatia mbaya wataendelesha hiyo mbaya. Si afadhali tuwapatie mzuri waendeleshe mzuri. Entertainment ni nyingi sana kanisani, but worship ni kadogo sana kanisani. Hiyo inakwambia there is a problem. There is a problem. Hallelujah.
Amen.
Sijui kufikia mpaka hapo. Iko sawa? Iko sawa?
Iko sawa.
Hiyo kunyamaza yako ni kumaanisha hivi tumeingia vizuri.
Sawa.
Enda urudie hizo points tena. Enda urudie tena. Na nitaomba pastor, nitakutumia points hizo zote vizuri. Unaona nimeandika hii bana. Mimi nataka uandike hivyo pastor. Kwa sababu ya kitu kimoja, tuendelee kukumbushana.
Amen.
Unaona hizi bana umeweka? Pastor weka bana mzuri mzuri. Hizo nataka pia kuja waongeze endelee.
Amen.
Mtu akikuja na unaambia na mkumbuke kuangalia nini? Bana, mtu anaona imeandikwa.
Imeandikwa. Amen.
It is written.
Amen.
Because this message is one of the powerful messages ambayo ita change life yako. Na ni vizuri tuendelee kukumbushana, tufanyeni vile imeandikwa.
Amen. Amen.
Badala ya kuambia mdada umevaa vibaya, tumwambie aje? Badala ya kuambia dada unavaa vibaya, tumwambie aje? Vaa vile imeandikwa. Simple. Pastor, waimbaji wakianza imba vitu hapo waanze kujiita maartist, simamisha waambie please, jiiteni vile ime na Biblia iwaiti artist, inawaita nini?
Andikwa.
Wahuduma. Wakisimama hapa wanaimba mawimbo, chukua waambie keyboardist nyamaza. Imbeni vile imeandikwa. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tafadhali tufanye vile ime. Si tusimame tunapomkaribisha pastor anapotumalizia. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. God bless you, man of God. God bless you. God bless you.
Hallelujah.